So hi everyone, my name is Mutuma, administrator at Beyond All Love Rehabilitation and Medical Center. We are located in Nakuru Njoro. We deal with drug and substance abuse. We are here to celebrate the IDADA Day, and we have been able to create awareness to the public, considering that coming from a rehabilitation center, we have been able to deal with the clients who have been admitted at our facility. We have been able to learn more from them how they use drugs, how they get those drugs, where they get them from. And we have come to understand that most of the drugs in the current society are readily available to everyone. And from the report that we have received from NACADA, it's evident that most of the people are starting abusing drugs at an early age, at 5 years. So this is very bad in the society, especially now that we are coming to another generation, that we are trying to raise a generation that is full of drug and substance availability in the community. So as the community, we are sensitizing on the parents, we are sensitizing on the government. We are urging everyone to come up and come up with ways so that we can be able to come out to manage that or to curb the drug abuse. Yeah, so sasa tunaomba serikali, viongozi wa kanisa pia waingilie ndio tuweze kusaidia vijana, kwa sababu madawa zimekuwa mingi sana. Madawa siku hizi zinanunuliwa kwa clubs everywhere, wa vijana wanaweza kupata. Na pia tunaomba wazazi pia wao wanaweza kuwa na wakati ambao wanaweza kukaa chini na watoto wao, wanaweza kuongea na wao ndio waweze kujua mambo ambayo wanapitia, kwa sababu tumesikia most of the people wanaingia kwa hizo drugs hata through depression. Mtu anakuwa depressed, then the only way anaweza jituliza, kwa sababu hana mtu wa kuongelesha, ni kwenda huko kwa clubs, wanakunywa hizo pombe, wanavuta bangi, na tumeona watu wengi sana wameathirika, kwa sababu pia sisi pale kwa rehabilitation center tumeweza kupatana na clients wengi sana ambao pia wameingia kwa hizo drugs through hizo depression na hiyo mambo yote ndio imeweza kuwa lead kwa drug and substance abuse. So tunaomba serikali pia waingilie, na pia kama kuna vile namna, kwa sababu siku hizi serikali wameachilia sana hili swala, na pia swala ambalo limekuja pia kuchangia mambo na mental health. Because kama kuna vile serikali wanaweza ingilia na waweze kufund watu, especially hizi facilities ambazo pia zinasaidia watu, kwa sababu wakati mwingine tunapata watu wengi sana wanahitaji msaada, lakini wengi hawana ile uwezo wa kujikimu. So tunaomba serikali kama kuna namna ambavyo wanaweza kusaidia at least hata kununua hizo medications na kuweza kuwa support kama kwa hiyo program ambayo wanakaa kwa rehabilitation center, ingekuwa mzuri sana tuweze kupunguza idadi ya watu ambao wanatumia hizo drugs huku nje. So tunaomba serikali watusaidie, na sisi pia, sisi ambao shirika ambazo zinashughulikia hii masuala ya drug and substance, pia sisi tuungane pamoja tuweze kusaidia na kuokoa hiki kizazi ambacho kimeingia sana kwa madawa za kulevya. So tunaomba sisi wote tushikane mkono ndio tuweze kupigana na hii madawa. Na kwa siku ya leo tumefurahi sana na tunashukuru pia serikali kwa kutenga hii siku ambayo tumeweza kujielimisha mambo mengi sana ambayo tutaweza pia sisi kutusaidia wakati tunaenda kukabiliana na hii maneno ya madawa ya kulevya. Mungu awabariki na asante.
As Beyond All Love, what are the success stories zenye mumepata from the rehab?
Yeah, sasa kutoka kwa facility ambayo tumetoka ambayo ni Beyond All Love Rehabilitation and Medical Center, tumekuwa kwa muda sasa wa miaka 6 na tumeweza kukuwa na clients wengi sana ambao pia wengine tumeweza kuwa, kuna wengine pia ambao tumekuwa nao kwa facility, tumewapitisha katika kuwafanyia counseling, tumewafanyia treatment, na pia tuko na baadhi yao ambao pia walienda wakafungua rehabilitation center. Kuna ambao wamefungua rehabilitation center Kiambu, kuna wengine pia wamefungua rehabilitation center in other places. Tuko na wengine ambao wamekuwa counselors, tuko na wengine pia ambao wamekuwa mentors and life coaches. So tunashukuru sana kwa sababu hiyo muda ambayo tumeenda, tumeona tukiachieve a lot. Na tunaomba pia kama uko hapo na ungetaka kutureach, unaweza tupigia kwa 0716040507 or unaweza tu text kwa email at beyondalloverehabilitation beyondalllove2022@gmail.com. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Grace Mwangi. I'm an addiction counselor pale Beyond All Love Rehabilitation and Medical Center. So my role at the rehab is counseling.
And we meet a lot of people. Kwa rehab yetu tuna deal majorly na substance abuse, helping families and pia victims of substance abuse. And I think the major challenge tunapata pale rehab is the support system ya watu ya the addicts. Unapata most of the time these parents is either they are enabling ama they are judging, which ina cause a lot of shame to them ama pia ina encourage that habit. So at Beyond All Love, we take in the victims and we emphasize mostly on aftercare, because after tumesaidia na amerudi kwa society, they need a lot of help, and that's where the families come about. Ndo maana tunafanya pia counseling kwa the clients na pia kwa in. First of all, most of them maybe don't even know they have a problem with addiction. So our role ni kumsaidia kwanza akuwe na hiyo insight, I realize how alcohol, how the drug imemuaffect yeye na familia yake. And then after that we go through many counseling sessions, pia spiritually tunamsaidia. And then after that, where we do the aftercare is where we involve the family, because sasa akitoka kwetu anaenda kwa familia, anaenda kwa society. So we make sure we've taught them, apart from coping mechanisms, tuna make sure tumewafunza pia life skills, how to go into the world sasa without alcohol as their comfort, how they are going to replace alcohol with something else. Juu tuna believe if you do not replace that need and ilikuwa inafanya uende in the first place, inaweza fanya urudie. So we make sure we've taught them how to integrate back to the society, we teach their families how to talk to them now, how they are going to engage with them. So at Beyond All Love, we encourage support from both the family and from themselves, because after making a decision to stop, they need someone who can help them, because we believe recovery is not a one-person thing. Recovery is not something you do alone. Recovery is through help, and that is where we encourage the families to also support them. Yeah, thank you.